Satan rebellion, it was not a surprise to God. We cannot have God who can be surprised with these nonsense issues. Unashtuka. Satan rebellion was not a surprise to this King of Zion. In fact, God designed everything. No matter how devil is involved, remember God is concerned over every situation. Na ndio maana kwenye maisha yangu mimi huwezi kunitisha na chochote. Kabla sijakuona huyo shetani uliyemleta, na jaribu kuangalia kwa nini Mungu ameruhusu. That's a matter to me. It's not about Satan. In fact, I speak to Satan less, I speak to God more. Naongea kidogo sana na shetani na naongea sana na Mungu. I know you talk much to Satan and you talk less to God. That's why you are suffering. The Lord said to me, many believers, they talk to Satan more and they forget to talk to me. Wakristo wengi wanaongea na shetani sana, lakini hawajui kuongea na Mungu sana. Wakiamka usiku, Baba, katika jina la Yesu, nashusha makombora, nashusha moto, navuta kushoto, navuta kulia, waarishe wafe, na waua, na wazika wanapotokea, ninawavuruga usiku mahali ambapo angeweza kuamka kirahisi sana. Baba, nasogea mbele zako, peke yako ndiye Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Do you know these people you see they are praying every day? Kuna wale watu unaona wanaomba asubuhi, mchana, jioni, hakuna makemeo wanaoyafanya. They know how to offer prayer to their God. Many Christians, they are powerless. Do you know why? They talk more to Satan, they talk less to God. Na hii haimaanishi usimkemee shetani, my friend. Unanionaga hapa nikifanya vita, sio utani, lakini una hakika nikifanya vita situmii maneno mawili. I don't use, because when I come to talk with Satan, I have already full with authority and power. Mwambie jirani yako, ongea na Mungu sana, punguza maneno na shetani. Mtu akiweka mguu chini ni katika jina la Yesu aliye hai. Kaamka saa 9 kuomba, hakumbuki asema Baba nakushukuru kwa wema wako. Akishusha kwanza, anaamka na ndoto, anakimbizwa, ni mguu chini. Kwa kusudi ili Kristo alidhihirishwa, ili azivunje kazi zote za shetani na utawala wote. Ninakufuata shetani huko ulipo, you will be defeated. Learn how to talk with God more and Satan less. Jihuzurishe mbele yake. Mwambie katikati ya miungu hakuna aliye kama. You have already provoked him to fight. The moment you announce katikati ya miungu hakuna kama wewe, hiyo miungu inayokuzunguka lazima itandikwe. Mungu hawezi kusimamishwa karibu na Dagon. Lazima Dagoni atavunjika vipande vipande. Kiwango chako cha kumhofu Mungu ndo kiwango chako cha shetani kukuhofu wewe. If you don't fear him, Satan will never fear you. Umuogopi Mungu, shetani atakuogopaje sasa? Utaomba hapa mpaka unarukaruka kama tai, kama una fire, fire, fire. Mpaka kichwa kinachanganyikiwa, unafikiri ndio upako. Fire. Damu imepita kichwani, imechanganyika. Unasema ndo anointing. Unaanguka na bado uponi. Listen, talk to God more, speak to Satan less. That's why many prayer warriors have been defeated to Satan. Vita inakuwa kubwa juu yako kwa nini? Namna unavyoongea na Mungu na namna unavyoongea na shetani. Yaani shetani ana muda na wewe kuliko Mungu.